Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Muhammad Malina, channel ambayo inaendelea kukupa faida juu ya yale ambayo yanakusaidia wewe katika afya yako, namna kujitibu, pia namna gani unaweza kukabiliana na wachawi hao na majini wao na madawa yao, kwa kukuletea faida ambazo tunazitoa katika vitabu. Leo nakuletea faida ambayo ni namba 2 hii, kwamba hizi ndizo aya za adhabu ambazo zinamwangamiza mchawi na jini wake. Jini na mchawi wake anaangamizwa kwa utukufu wa maneno haya ambayo yametokana katika kitabu Al-Minhajul Qur'ani li'ilaju sihri walimasi shetani, ambacho ni kitabu cha Sheikh Usama Muhammad Al-Audhi, kitabu ambacho kimeelimisha namna ya tiba sahihi ya kisheria bila kuchanganya vitu, na watu mafundisho wameyafuata, wameyatekeleza mafundisho haya na wanarudishia mrejesho kwamba namna gani wanavyofanikiwa. Allah tubariki na tulipe sote, mimi pamoja na ninyi. Leo nakupeni faida ya pia namba 2. Aya hizi ni za adhabu ambazo sheria yake zisomwe baada ya kuwa jini sasa ameshindikana na hawezi kuacha mgonjwa, anakwenda narudi na hawezi kuelewa. Sasa ukitia nia ya yeye na aliyemweka, Allah anamuondosha. Niliahidi kwamba tafundisha dawa. Wewe ukisomea dawa aya hizi kwa ikhlasi na yaqini juu ya nia utakayoiweka juu ya huyo aliyefanya dhuluma katika mgonjwa. Na hii dawa leo ndio nakuleteni hiyo dawa yenyewe, lakini kwanza nirudie tena kuzisoma hizi aya kwa ufanisi vizuri. Katika toleo la kwanza siku ambazo tulizisahau hatukuziweka vizuri, lakini leo nakupa katika utaratibu ambao unafaa kabisa zilivyo hizi aya za adhabu. Ni muhimu Muislamu uzichukue katika uziandike katika karatasi na uzitumie, hasa wale wasomaji ruqya. Tumieni sana hizi aya. Ni aya ambazo hakuna jini anashindikana, hayupo jini anashindikana. Ya kwanza kabisa niende haraka haraka ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya 255 katika surati al-Baqara. Ni aya ajabu kabisa, nadhani tushafundisha fadhila zake. Aya nyingine ni katika surati Nisa aya ya 167 na 160 na 173, 167 na 173 katika surati Nisa. Ni muhimu sana hizi aya kuziandika. Na nyingine ni surati Al-Maida aya 33 na aya 37. Nyingine ni surati Al-Anfal ambayo ni aya ya 14 ya 9 na aya 14. Na nyingine surati Al-Hijr aya 16 na aya 18. Nyingine surati Isra ni aya 110 na aya 111. Nyingine ni surati Al-Kahfi ni aya ya 29, aya ya 29, surati Al-Kahfi aya ya 29. Nyingine ni surati Maryam aya ya 87 na aya ya 91. Nyingine ni surati Al-Anbiya ni aya 170. Nyingine ni surati Al-Hajj aya 10, surati Al-Hajj aya 19 na aya 20. Nyingine ni surati Al-Qadr aya 39. Nyingine ni surati Al-Furqan aya 23. Nyingine ni surati As-Safati aya ya kwanza, aya ya 10 na aya ya 98. Nyingine ni surati Ghafir aya ya kwanza, aya ya 3 na aya ya 78. Nyingine ni surati Fusilati aya ya 10 na aya ya 14. Nyingine ni surati Dukhan. Surati Dukhan ni aya Ya 14, aya ya 43 na 50, aya 50. Katika surati al-Jathia, surati al-Jathia aya ya 7 na aya ya 11. Katika sura nyingine surati al-Ahqaf aya ya 29, na ingine ni surati ar-Rahman aya 33 na aya 44. Nyingine surati al-Haqqa aya 25 na aya ya 37. Nyingine surati al-Buruj kullaha, surati al-Buruj kullaha, surati al-Buruj yote. Kwa hiyo nadhani bado inaendelea ni surati al-Ala kullaha, surati al-Ala yote, na nyingine ni surati Zalzalat, surati Az-Zalzala ni kullaha pia yote. Nyingine ni surati An-Nasr, surati An-Nasr kullaha pia yote. Kwa hiyo zote zisomwe, zote zisomwe, ziweke sehemu moja, alafu asomee mgonjwa hiyo. Lakini nitaka leo tu nitoe faida pia ukisomea dawa. Sasa ndio nikuja kuwafundisha, nisema nitawaletea kwamba ukisomea dawa sura hii, aya hizi kwa nia ya kumwangamiza mchawi na jini wake, alafu mgonjwa akawa anafusha. Hii ni dawa gani? Ni fusho chafu. Chukua fusho chafu, chukua fusho chafu, somea hizi aya. Ima unaweza kusomea maji au unaweza ukashika mwenyewe zile dawa ukasomea hizi aya za adhabu kwa nia ya kumwadhibu mchawi, ima kumfisha biidhnillah. Wewe mwenyewe nia utakayoweka ndio Allah atafanya. Ukitaka paralyze, ukitaka Allah mfishe, ni kile utakachomwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasu tu inatakiwa na yaqini, kwamba unafanya kwa ikhlasi na unafanya kwa yaqini. Kwa hiyo unaweza kusoma, ima unaweza kusomea maji, ima unaweza kusomea maji, ima unaweza kusomea maji, ima unaweza ukasomea maji yale hizi aya na yale maji ukanyunyuzia ile dawa, ukanyunyuzia afu ukaianika, au ukachukua kidogo ukasomea, alafu ukayanika ile dawa ikakauka, alafu ukasaga vizuri ikawa laini, alafu ukachanganya na nyingine. Umemaliza, wallahi akifusha mgonjwa utashangaa. Na mgonjwa akitumia, akipata reaction yoyote, ima kukohoa, kutapika, kuhisi anakufa yeye, ajikaze tu afi yeye, anakufa mchawi. Lazima aje kwenye mwili na aje kuzitoa dawa biidhnillahi taala. Asipozitoa, zisipokwisha haraka, lazima afe. Ukiona unatapika dawa, unatema dawa, unahangaika, sio wewe unahangaika, aliyekuroga naye pia anahangaika. Tunakupeni faida hii. Wewe ukipuuza puuza mwenyewe, lakini sisi tunakupeni faida ambayo hamjaipata kwingine. Tumia, chukua fusho chafu, mnaenda kwenye maduka ya kisuna, chukua fusho chafu, alafu isomee, ima umeishika, ima unaipulizia, ima unasomea maji, alafu unachanganya ile dawa, una mix maji kidogo kidogo tu, alafu unaikausha tena, alafu kwa nia uliyokusudia mgonjwa anakuwa anafusha. Wallahi ladhimu atakufa jini aliyo kwenye mwili, wallahi ladhimu atakufa mchawi alimroga jini. Utasikia tu mtu ameondoka kwa ghafla, wanaokwenda ghafla. Hii tunawaambia hii ni mujarrab, ni tushajaribu na Allah anawapiga kweli kweli. Ikhlasi tu na nia, yani nia tu na yaqini tu na ikhlasi ndio vinapotea kwa watu. Kuwa una uhakika kwamba hichi nishamuomba Allah, Allah hawezi kunitupa. Yeye mwenyewe amesema man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibuhu. Kwa hiyo atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Ukafanya kwa kujiamini, kwa uhakika kwamba Allah atawapiga tu. Akifusha mgonjwa atakufa, atakufa mchawi na jini wake. Kwa hiyo unaweza ukasomea maji au ukaisomea dawa yenyewe kwa kuishika, au kwa unasoma, unasogeza mdomo wako karibu, unaipulizia. Hiyo ni kitu ambacho hakuna mchawi anaweza kugangamara kwamba mimi siwezi kumwacha mgonjwa. Hamna. Yaani akifusha mgonjwa, wallahi ladhimu utakuja utaniandikia kwenye komenti. Kwa hiyo tunapeana faida, watu wanateseka na maradhi, watu wanaumwa. Watu wanaumwa. Hii faida mimi ningeweza kunyamaza nayo tu, lakini hapana. Najua na sasa channel hii inakwenda mbali duniani kote, watu wanaangalia, watu wanapata faida, watu wanatibu watu wao kupitia channel hii na wanarudishia mrejesho. Subira inahitajika, yakini inahitajika. Hasa nyinyi wagonjwa nishasema tulieni sana, msiyumbe yumbe. Wewe uwezekani wewe umeshatibiwa na mtu ambaye ana mix mix mambo, hujapona, bado unarudi kwake, unapoteza muda. Mabadilika na mtawakali Allah, Allah atakuponya. Kwa nakuombeni ndugu zangu Waislamu na wale wengine wapenzi wa channel hii wazipitie Hizi na waziweke katika matendo na andikeni. Nenda kwenye watu wataalamu wa kompyuta, wanakutolea tu hizi aya nilivyozisoma, watakutolea kwenye karatasi na utakuwa unazisoma mwenyewe, unarudia. Na ukihifadhi ni bora zaidi ukahifadhi. Nyinyi wasoma ruqya, hifadhini aya hizi, wekeni kichwani baada ya kuwa umezitoa umeziweka kwenye karatasi, na hifadhini, wekeni katika vifua vyenu, yani muda wote uwe nazo, utakuwa strong sana kwenye tiba. Kwa hiyo nakuombeni sana msubscribe channel yetu na kututia moyo, kutia nguvu. Pia andikeni comments zenu na itakuwa ni aula zaidi, kwa sababu zile comments zinasaidia watu kusoma na kuona kwamba kumbe haya mambo kweli ni ya ukweli, sio mambo ya urongorongo. Sisi hatufanye mambo ya ujanja ujanja hapo, sisi tunatafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipe sisi pamoja na ninyi, na tuwe wote peponi pamoja, mimi pamoja na ninyi. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.